AM Online TV.
Naitwa Mahfuz Said Omari, mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi hapa Zanzibar. Kwa kweli awali ya yote basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuwepo hapa na wadhamini wetu pamoja na vyombo vya habari na wadau wote ambao tumealikana hapa. Kwa kweli ndugu waandishi wa habari, ninawakaribisha sana katika shughuli yetu ya leo ambayo haitakuwa ndefu, ni fupi, ya kuweza kuwatambulisha bila shaka watu ambao wako hapa na wao ni wadhamini wetu. Lakini kasi ya ongezeko la wadhamini kwa kweli mwaka huu wameongezeka, na stahili hii ya makundi na kwamba kila mmoja anakuwa na siku yake ndio iliyopelekea ongezeko kuwa kubwa zaidi. Stahili hii ilikuwa bado haijaanzishwa, lakini mwaka huu tumeona wonderful kweli kweli wameongezeka na tuko vizuri.
Kwenye tamasha la Kizimkazi mwaka huu wa 2024 kama NMB tumejipanga na tuna siku yetu maalum ambayo tumeipa jina la NMB Day. Kwenye NMB Day ambacho tunaenda kukifanya, tukiamka tu asubuhi tutakuwa na makabidhiano, lakini pia na ufunguzi wa skuli ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ipo Makunduchi maeneo ya Tasani. Tukitoka hapo tunaenda kwenye bonanza la michezo ambayo itafanyika maeneo ya Kizimkazi Dimbani. Kwenye bonanza hii tutakuwa na michezo tofauti tofauti ya Kizimkazi, asili ya Kizimkazi ambayo itajumuisha bao, karata, kwa wale wana Kizimkazi wanajua hiyo. Lakini pia tutakuwa na mpira wa fukweni. Kama tunafahamu kwa sasa hivi Zanzibar ni mchezo ambao umeshika kasi na tunaweza tukasema ni namba moja. Lakini pia tukimaliza bonanza muda wa mchana mpaka jioni, usiku tutakuwa na usiku wa singeli. Tutakuwa na wasanii mbalimbali wa singeli nchini Tanzania, wa Zanzibar, lakini pia chipukizi wanaotokea Kizimkazi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe katika tamasha hili. Naamini mtapata mambo mengi mazuri, mtapata vitu vingi tofauti, tutaenda kuwaona wasanii chipukizi ambao wanainukia, lakini pia mtaiona NMB ni jinsi gani imejipanga kuhakikisha inaweka alama Kizimkazi, lakini pia kusaidia jamii ya Kizimkazi. Karibuni sana Kizimkazi Festival.
Kwangu nimejipanga vizuri sana kuwa balozi ni moja kwa moja Kizimkazi Festival, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa kumlilia mama, kumtetea, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi ndo balozi wa mwanzo na mwisho, hakuna tena mwingine kwenye hii Kizimkazi Festival. Kwanza umeionaje kuwa mimi balozi? Inadhani ya mwaka ule na mwaka huu tofauti kubwa sana umeiona. Yaani imeamka Kizimkazini balaa. Zanzibar imechangamka, watalii waje, wawekezaji waje, Zanzibar imekuwa kama Dubai, tofauti na kipindi kile. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri Kizimkazi Festival, wadau wengi, wadhamini wengi, na tutapata watu wengi tofauti na mwaka ule. Vitu vingi wavitarajie vizuri. Si unajua Doto Magari influencer, sijasoma, ni mtu wa kufurahisha watu kwenye jamii. Na ndio maana nikachaguliwa balozi Kizimkazi Festival ili watu wafurahi na watu wawe na muamko. Si unajua mimi watu wengi wananisikiza na muamko wa kuwafanya watu wajue nini Doto Magari kazungumza kwenye mitandao ya kijamii.
AM Online TV.